Iago coach Tbilisi. Iago. Hi, salam. Georgian.
გამარჯობათ.
Habari zenu?
პირველად ჩამოვედით ამ ქვეყანაში და კარგი ხალხია ძალიან. კარგად შეხვდნენ ყველაფერი. ჩვენ ჩამოვედით მოსაგებად და მოვიგოთ. მოგება უნდა წევიღოთ საქართველოში.
Okay. Yupo tayari kabisa, ametoka Georgia mara ya kwake ya kwanza kuja hapa barani Afrika na ameridhishwa na hali ya hewa. Alikuwa nadhani kwamba itakuwa ni tofauti sana, lakini hali ya hewa iko vizuri na trainer wake wametrain vizuri kabisa kuelekea pambano hili. Kwa hiyo mliopo nyumbani mmoje kuona halitakuwa pambano rahisi kwa bondia wa Tanzania pia, kwa sababu yeye ni bondia ambaye ana uzoefu. Alafu anazungumzia mapambano yake ambayo alipoteza sio karibuni, isiwe kigezo cha kuona kwamba hali ya kwake ilikuwa mbaya. Nakumbuka kwamba kuna mambo ya COVID hapa katikati yalimfanya kidogo asimame. Thank you. Spasiba. Safi. Tumewasikia vizuri wakiwa wanazungumzia kuhusiana na hiyo Aidan, na ukiangalia kwamba sio mzungumzaji sana na katika ambacho amekigusia zaidi ni muda. Ukiangalia kwenye box work utaweza kuona kama vile kuna msururu wa mapambano ambayo akufanya vema, lakini ukiangalia kwenye njia sahihi unaweza kuona kwamba kipindi ambacho amepoteza mapambano ni kipindi ambacho dunia ilikuwa na janga la COVID
COVID ambao of course iliwaathiri wanamichezo wengi kwa sababu kwanza ilipunguza muda na mazingira rafiki au kujiandaa. Kwa hiyo sio tu kwenye boxing, hata kwenye football pia wanamichezo wengi waliathirika, michezo kwa ujumla wake iliathirika. So inawezekana yes, kwa kubaliana na hilo kwamba moja kati ya mambo ambayo yalipelekea zile alama nyekundu kwenye rekodi zake ni changamoto ya kidunia ambayo ilikuwa imetokea miaka kadhaa iliyopita na kupelekea kuharibu ile fomu ambayo alikuwa nayo. Lakini of course mimi huwa sio muumini sana wa namba. Namba sometimes huwa zinadanganya kwenye boxing. Huwa napenda sana kujikita kuangalia kile ambacho bondia ana deliver kwenye ring. Sasa ukirejea kwenye kile ambacho Iago amekuwa akideliver kwenye fight zake ambazo nimeziangalia, ni mlima. Ni mlima kwa Twaha Kiduku, na kama nilivyozungumza hapo awali, yani Iago anatuletea mezani menu ambayo Twaha hakuzoea kuila kwa siku za nyuma, kwa maana ya speed. Unajua Twaha anapenda kushindana, lakini bahati mbaya hana hand speed kubwa.
No, hana hand speed hizo.
Hana speed kubwa kama Iago. Sasa unapoamua ku exchange, kubadilishana punches na mtu ambaye ana speed kubwa, always huo mwenye advantage ni huyu ambaye ana speed kubwa kuliko wewe. So huo ndio mtihani ambao nauona mimi kwa upande wa Twaha, na bahati nzuri Twaha amekiri na ameniambia kwamba wameliona hilo na wamelifanyia kazi kuweza kukabiliana na hiyo hand speed ambayo Iago yuko nayo, ingawa kwenye boxing huwa tuna imani yetu kwamba timing huwa inaishinda speed. Yani ukiwa na timing nzuri utamshinda mwenye speed. So Yeah, kwa kama Twaha akimprove timing yake anaweza akaitumia hiyo speed ya Iago dhidi yake yeye mwenyewe.
kumchinja kobe huko. Well, na hii tuseme tena kwa mara nyingine Peak Time wamefanya kazi yao vizuri kabisa. Na ukisema mapambano ambayo tunaangalia unamwona Twaha akiwa naye anapasha kidogo. Tumekaa na Twaha hapa takriban siku zisizopungua 3 tukimwangalia kile ambacho anakifanya, lakini kubwa la kwanza kabisa ambalo tuliona kwa Twaha ni kuondoa hii nundu kama ya kwangu ambayo alikuwa imeshamkabili na bodi yake sasa hivi.
Na ukiangalia mwili wake, Mwili umekata. Mwili umekata, tafsiri yake ni kwamba ametumia vyema sana gym kwenye kujiandaa kuelekea. So tarajie kumwona Twaha atakuwa mwepesi sana siku ya Jumamosi dhidi ya Iago. Hayo ni moja kati ya mambo ambayo amesema ameyaongeza kwenye package yake kuelekea Jumamosi.
Naam, shosho.
Shosho.
Somo imekaba.
So hatari.
Noma.
Cha mwisho mwisho ndio kikali.
Ile video yako ya jana uliona?
Nimeiona.
Naam, tumeona mpinzani wako na kwa mara nyingine tena Peak Time wakiwa wanabadilisha mfumo. Tumeweza kumuona hapa na kile ambacho mmezungumza na Aidan, na nafahamu kwamba tutaenda pia na kwenye kipindi cha nje ya ulingo kuhusiana na mpinzani wako spidi na jinsi alivyo, japo kwa muda mchache tumeweza kukiona hapa. Na hii sasa kwa Watanzania ambao wako nyumbani wanasema kwamba Twaha huwa anabadilika kutokana na bondia jinsi alivyo, lakini hatujaona ukipigana na bondia mwenye spidi ya namna hii. Waje kuona nini Twaha na umejiandaa vipi na spidi hiyo? Ilanda amefanya kazi gani?
Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi niko vizuri na afya yangu iko poa kabisa. Kikubwa na waahidi tu wa Tanzania kiujumla, dua zao, sapota yao, kuja kwa wingi uwanjani, kuja kunipa nguvu, na hata ambao hawatojaliwa kuja basi walipie kingamuzi chao huwa kiniombea dua. Mimi naamini Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi utabakia Tanzania na mechi tutashinda kwa uwezo wa Allah.
Yale yote ya spidi Ilanda jana niliona unamtesa sana Twaha, japo kwa uchache tu, maana hatutaki tuchoshane hapa. Mambo siku zikianza kusogea nao pressure waga inapanda, moyo unadondea mgongoni, sio? Umefanyia kazi kwa kiasi gani? Asilimia ngapi imekamilika ya Twaha kuweza kukabiliana na Iago?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, asilimia zilizokamilika ni asilimia 90. Bado 10 tu za siku ya tarehe 22 ili watu waje waone. Bondia nimemuona kweli, bondia mzuri, ana nguvu, ana spidi. Nimeona shadow yake ina spidi sana, lakini bondia unaweza kuwa na shadow yenye spidi sana, lakini kwenye kucheza spidi ikawa hakuna. Kitu kinachomata ni kumjenga tu bondi yangu nimemjenga kisaikolojia, na wala asiwe na wasiwasi. Anapoingia muheshimu pale kwenye nafasi anapiga, na pasipo nafasi asipige. Kila kitu tushakiandaa. Naambia Watanzania wasiwe na wasiwasi, kazi ya Power Ilanda huwa haiharibiki.
Safi kabisa. Sasa mimi
Na swali moja kwa Twaha. Twaha mwili wake huwa umekuwa na tabia ya kupokea sana mabadiliko ya uzito. Yaani huwa imekuwa ni rahisi kwa kilo zake kuongezeka. Sasa kwenye hichi kipindi cha mfungo ambacho umekuwa of course kama muda mwingi bila kuweka kitu tumboni, mpaka sasa, mpaka muda huu, mpaka leo hii kilo zako ziko kwenye eneo gani? Utakuwa na kazi ya kuzipunguza au bado upo kwenye eneo lile lile ambalo unapaswa kuwa nalo? Kwa maana kilo 76.
Mimi nashukuru Mungu mpaka sasa hivi mimi weight yangu ipo in. Na namshukuru Mwenyezi Mungu pambano kuja mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo sijapata tabu ya kukata uzito. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata sasa hivi nesi nikienda kupima pale unaweza kukuta 76 tayari.
Kabla ya chips yai. Lakini si vibaya sasa hivi Twaha, tusalimiane. Naona mliingia na kocha, lakini kwa bado hamjasalimiana na Iago pamoja na tena Kenam. Hawa bondia Twaha Kiduku akiwa anasalimiana na Iago coach, wakiwa wanasalimiana. Michezo siku zote kama ambavyo tunazungumzia, michezo huwa ni friendship, true friendship. Na tunaweza kumwangalia promoter ambaye yupo hapa. Promoter, kazi nzuri mmeweza kuifanya na nasema kwamba hii sio face off, sio rasmi face off, lakini sportsmanship siku zote huwa ni udugu, na nimeona hivyo karibiana hapa, sijaona kelele, sijaona kitu cha namna yoyote. Naam, kwa watazamaji walioko nyumbani akiangalia Azam TV, pambano limekamilika kwa asilimia ngapi?
Pambano limekamilika kwa asilimia zaidi ya 80, kwa maana imebakia tu hizo 20 za setup na kidogo za kesho kupima uzito kama weight iko sawa sawa, lakini mambo mengine yote kama ulivyojionea, watu wako tayari.
Tiketi kwa hapa Morogoro sasa zitapatikana wapi? Kuna wengine wanaweza kusafiri kutoka Dar es Salaam wakazikosa.
Tiketi zinapatikana kwa Nyange Spare Part pale, zinapatikana Planet FM kwa Warda, zinapatikana DZM FM kwa Neema Kasote, na mitaani tunatembeza magari yanapita huko ya PA yakiwa na hizo tiketi muda wote, na kwa mawakala wote wa CRDB.
Na bila shaka mlioko nyumbani mmeweza kushuhudia na kuona, na promoter akiwa anawaonyesha tu kwamba huu ndio mfano wa hawa ambao mabondia na makocha wao. Angalia jinsi ilivyo, makocha wawili wamekaa peke yao hapa, promoter amekaa, hamna kelele nyingi, lakini kwa dakika moja tungependa tena shake hands, friendship hands, twa shalamu shalamu.
Na labda
Safi kabisa.
Na kabla ya kumaliza Pato, pengine Beka angetumia huu muda kuweza ku clarify na kuweka wazi juu ya status au hadhi ya hii fight. Fight ambayo itahusisha mkanda wowote au itakuwa ni fight ambayo haitakuwa na mkanda wowote mezani.
Ah, safi sana.
Ni fight ambayo Twaha atakuwa anatetea belt yake ya UBO. Kwa hiyo UBO title iko mezani kesho, international fight kama kawaida. Yes.
UBO title fight. Sawa. Sasa sisi hatuna cha ziada cha kusema hapa, lakini ukiangalia it's amazing Morogoro. Patrick akigeuza kamera utaona waandishi wa habari ambao wamekuja hapa wakitokea Morogoro, wengine wakitokea Dar es Salaam, ili kuweza kumsupport Twaha Rubaa Kasim Kiduku ambaye atapambana na Iago. Ni ushirikiano wa hali ya juu. Mara nyingi ulikuwa ukiangalia mechi za mpira wa miguu unaweza kuona wingi wa waandishi wa habari namna hii, lakini hii inaonyesha jinsi gani waandishi wa habari walivyo na mapenzi na Twaha Rubaa Kasim Kiduku ambaye leo hii kwa heshima kubwa pia amefungua tawi la Azam hapa mkoani Morogoro. Bwana, hongera sana.
Asante, asante sana.
Kwa hiyo tutakuwa tunajikusanya pale.
Pamoja inshallah. Inshallah.
Haya, Aidan.
Yes.
Unacho cha kumalizia?
Cha kumalizia ni kuwakumbusha tu Watanzania kuendelea kulipia kingamuzi cha Azam TV kwa wale ambao wako mbali, ili kuwa miongoni mwa mamilioni ya Watanzania ambao wanakwenda kushuhudia hii burudani, kwa sababu sport pia hautaona hizo hiki ambacho tumekizungumza hapa. So ni kuendelea kufanya malipo ya kingamuzi chenu ili Ili mpate nafasi ya kuwa miongoni mwa watu ambao watashuhudia hii burudani kutokea hapo Tanzanite Hall hapa Morogoro.
Haya, hatuna cha ziada hapa. Mfalme ndani ya ufalme wake Morogoro, wafalme wamekuwepo wengi katika nyanja mbalimbali. Mfalme wa kwanza wa Rhymes akaimba akapata gari, mfalme wa ngumi na anaendelea na ufalme wake wa ngumi Twaha Kasim Kiduku. Tarehe 22 Jumamosi sio mbali, weka mzigo Tanzanite Hall, tuje tuonane pale katika mabadiliko ya mchezo wa ngumi, mabondia wa kweli, mabondia wasiokuwa ndizi. Moja kwa moja tunarudi.
Azam TV, burudani kwa wote.